Tawala, tunakuita Jehova ile, tunakuita siku ya leo, tunanyenyekea kwako Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni wa pekee Bwana, wewe ni wa pekee Yesu, wewe ni wa pekee. Ule upekee wako, ule upekee wako Mtakatifu, ule upekee wako, upekee wako, upekee wako siku ya leo, upekee wako Mfalme, upekee wako sasa, upekee wako sasa, upekee wako Bwana, upekee wako, ule uwezesho wako siku ya leo. Bwana, tumekuja Bwana, tumekuja siku ya leo, tumekuja kukuabudu wewe, tumekuja kukuinua wewe Bwana, ni wewe peke yako. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda tena, tenda tena Bwana, jifunue sasa, jifunue sasa Bwana, jifunue katikati ya watoto wako, jifunue katikati ya kusanyiko lako. Roho Mtakatifu tunakuita, Roho Mtakatifu tutembelee, Roho Mtakatifu tuguse, Roho Mtakatifu turudie katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Bwana, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Jehova, neema yako Mfalme, neema yako siku ya leo, neema yako Bwana, neema yako, neema yako, tunaita neema yako, tunaita nguvu zako, tunaita uwepo wako katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe unatenda Bwana, wewe unatawala. Piga makofi Yesu tena, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana tena. Amen, amen. Akumwambie jirani yako kwamba karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, kuna uzima.
Zungumza na Bwana mahali ulipo. Pata muda wa kuongea na Bwana. Pata nafasi, angaza leo hii. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Paza sauti yako kwa Bwana. Paza sauti yako kwa Bwana. Paza sauti yako kwa Bwana. Zungumza na Mungu mchana wa leo. Ongea na Bwana. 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 Ongea na Bwana.
Yeye ni bendera yetu, yeye ni ushindi wetu. Rekosaka, resataya, rekosaka. Mungu mweza yote, Mungu mweza yote, tunakuabudu, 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 tunakuabudu.
Tembea Bwana. Tembea Yesu, tembea. Tembea Bwana, tembea.
Unayekutosheleza.
Tutembelee Bwana.
Rekosaka.
Amen. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari ule kuanzia wa 17. Biblia inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 200 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yuko anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini Kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, na alisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Nakwambia Yesu anao uwezo wa kufufua chochote kilichokufa kwenye maisha yako. Yesu anao uwezo wa kuponya. Yesu ana uwezo wa kufufua ndoa yako. Hata kama watu walikuwa wanaiona ndoa yako imekufa, lakini yuko mwanaume mmoja Yesu aliye hai, yuko mwanaume mmoja mwenye uwezo, yuko mwanaume mmoja mwenye nguvu ya kufufua ndoa yako. Anaenda kufufua kazi yako, anaenda kufufua biashara yako, anaenda kufufua uchumi wako. Hata kama kuna watu walikubeza, yuko mwanaume mmoja aliyemwambia Lazaro, njoo huku. Inawezekana kwa Yesu aliye hai, inawezekana kwa Mesaya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu asifiwe sana. Alafu akamwambia Martha, akamwambia ananuka. Akasema nilikwambia ukiamini inawezekana. Bado hujaamini, hujaona uwezo wa Yesu, hujaona nguvu alizonazo. Nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu ana uwezo wa kurejesha heshima yako. Yesu ana uwezo wa kurejesha biashara yako. Yesu ana uwezo wa kurejesha chochote kilichokufa. Ni Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Mungu, haleluya. Nataka nikuombee kwa ajili ya hii neno. Funika macho yako mahali ulipo, funika macho yako mahali ulipo. Yesu, ninakushukuru kwa sababu unatenda. Asante Bwana kwa neema, asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa upendo wako. Wewe uliyemfufua Lazaro, wewe Bwana, wewe uliyemponya yule kipofu, ni wewe Bwana. Tazama maisha ya watoto wako, yako mambo yamekufa kwenye maisha, ninakuomba ukayafufue yaliyokuwa yamekufa, yaliyokuwa yameshindikana, ukayafanya yakawezekane, ukayafanye kuwa hai tena, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe peke yako Bwana, ukamkumbuke mwanamke huyu, ukamkumbuke mwanaume huyu, ukamkumbuke binti huyu. Huenda amepoteza tumaini, lakini mchana wa leo Bwana, kampe tumaini tena, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mtu mmoja aseme amen.
Yuko Mungu peke yake aliyebeba majibu ya maisha yako.
Amen. Yuko Mungu peke yake anayekuwazia mawazo yaliyo mema siku zote, pamoja na ubaya ulionao, pamoja na uovu ulionao, pamoja na uchoyo ulionao, lakini bado Mungu ana mpango na wewe na maisha. Bado Mungu ana kusudi na maisha yako. Bado Mungu ana mpango maalum. Kuna eneo Mungu anatamani akupeleke, pamoja na kwamba umefika mahali umechoka, umekata tamaa, unalia usiku na mchana, unajiuliza maswali mengi, hujapata majibu, lakini yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye nguvu. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua, yeye wanijua Vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua, wanijua, oh, wanijua. Nikoje mbele zako. Uliopiga mbele, weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Ndio Bwana. Liko tumaini kwa Mungu wetu. Asante. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Wewe unanijua. Wewe unanijua. Wewe unanijua. Unajua tabu zangu. Unajua maumivu yangu. Unajua kukata tamaa kwangu. Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke. Naomba unisaidie. Kwa akili zangu sitaweza. Peke yangu sitaweza. Ninakuhitaji Yesu. Ninakuhitaji Yesu. Ninakuhitaji Yesu. Yako maneno niliyoyasikia kwa masikio yangu yakisema maneno mabaya, na mimi nikayasikia, yakaumiza maisha yangu, yakaumiza moyo wangu, nikajiona niko peke yangu. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nitie nguvu. Yesu niinue tena. Yesu niinue tena. Yesu niinue tena. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, nijaze tena nguvu zako, nipe ujasiri tena, nipe ujasiri tena wa kusimama na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Kila nguvu za adui, kila mipango ya adui ninaipinga kwa jina la Yesu. Ninaipinga kwa jina la Yesu. Nikatisha tamaa, kunivunja moyo, hizo nguvu ninazipinga leo, ninazipinga leo, ninazipinga leo, ninazipinga leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Anza kuongea na Bwana, tutakuombea. Taweka mikono juu yako, taweka mikono juu yako, taweka mikono juu yako. Naomba wazee tuweke mikono juu ya hawa watu, tuwaombee hawa watu katika jina la Yesu aliye hai, la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Yesu, wepesi wako Bwana, uwezesho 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 wako. Ninaita uwezesho wako Yesu, ninaita damu yako, ninaita damu yako, Ninaita damu yako, ninaita damu yako, ninaita nguvu zako, ninaita mamlaka zako, kila mipango ya adui, kila ufalme wa giza ndani ya binti huyu, kila nguvu zote ninazivunja kwa damu ya Yesu. Navunja kwa damu ya Yesu, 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 navunja kwa damu ya Yesu aliye hai. Tembea Yesu, tembea Bwana, tembea Bwana. Kila roho za kuzimu, kila roho za mapepo, kila roho za majini, kila roho, kila wafalme, kila watesi ambao wanafuatilia maisha ya binti huyu, kila nguvu za kipepo, haya, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani mashemasi wa Bwana, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, toka, toka moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia kila ufalme, kila ufalme wa giza, kila ufalme wa mapepo, haya, toka, toka ndani ya mwanamke huyu, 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 mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Moto Yesu, moto Yesu, pokea uzima, pokea uzima. Wewe jini unayekaa na kumtesa mwanamke, anaondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Sogea kabisa, sogea na wewe. Kila watesi ndani yake, aondoka, aondoka, ondoka, mnanisikia? Ondoka, mnanisikia? Ondoka, mnanisikia? Mara moja, mara moja, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea, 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 pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, mara saba, mara saba, mara saba. Enyi majini, enyi majini, enyi majini, enyi mizimu, kila roho zilizotumwa kwako, atoka, zikakuachia mara moja, toka, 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 toka kwenye kifua chako, kwenye hicho kifua, kwenye hicho kifua, kwenye hicho kifua, ondoka, ondoka mara moja, mara moja, ondoka, mara moja, ondoka, ondoka mara moja. Ile ndoto aliyoiota, ile ndoto aliyoiota, ile ndoto aliyoiota, mauti toka, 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 toka, toka juu ya Sara, toka, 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 toka mara moja, toka mara moja, toka. Wewe jini uliotumwa, toka, pokea moto na komboa nafsi ya Sara, na komboa nafsi yake, na komboa nafsi yake, na komboa nafsi yake, na komboa nafsi hiyo, nafsi iliyochukuliwa, iliyochukuliwa, hiyo nafsi ya Sara, naikomboa, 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 naikomboa. Nafsi yake inaachiliwa, nafsi yake, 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 hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi inaachiliwa, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, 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 nafsi inaita nafsi ya Sara, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nafsi, hiyo nafsi, pokea mara saba, mara saba, mara saba, pokea moto, pokea moto, Tuje tuwaombee. Naomba tuwaombee. Ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uzima kwenye tumbo ambayo anasikia maumivu. Ninatamka uzima mara moja. Yesu kamguse. Bwana mguse mtoto huyu. Moto Yesu. Uzima. Uzima kwenye tumbo lake. Uzima kwenye tumbo hili. Tumbo sikia. Sikia neno hili. Sikia neno hili, ondoka mara moja. Kila ufalme wa giza, kila mateso, toka kwa jina la Yesu. Bwana akuponye katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya binti huyu. Ninatangaza uzima juu yake. Ninatangaza uponyaji juu yake. Ninatangaza nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana mguse. Bwana mguse. Bwana mguse. Bwana mguse. Asante Yesu kwa neema yako na kwa uponyaji wako katika jina la Yesu aliye hai. Tazama Bwana, tunawaleta wagonjwa wengine ambao wako hospitalini. Tunamleta yule mtoto Catherine Bwana Yesu, tunatamka uzima kwa ajili yake. Tunatamka uponyaji kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana ukafanye jambo juu yake, na wale ambao wako majumbani mwao, Bwana ukawaponye, Bwana ukawaguse katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ongeza makofi tena kwa Yesu aliye hai. Jamani, tumemaliza ibada. Sasa mchungaji, tumemaliza ibada, tujahubiriwa jamani. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai.